Karibu sana Malkia Foods. Leo tunapika tambi za kuku nzuri tamu na unaweza kuenjoy na ukapika kwa style tofauti tambi zako. Kama ni mara kwanza unakuja, karibu usisahau kusubscribe, na wale waliokuwa wanakuwa hapa siku zote ninawapenda sana. Kwanza kwenye sufuria yetu tutaanza kwa kuweka mafuta kiasi, usiweke mengi, tutaweka vitunguu maji, tutavipika kiasi viwe vilaini hivi. Alafu tutaweka kitunguu saumu na tangawizi ama cooking paste kutoka Ekis Foods. Aise, ana cooking paste nzuri sana, zina aroma na tamu mno. Baada hapo tutaongeza sasa karoti moja pamoja na hoho ambazo tumezitengeneza au kuzikata kwa boksi ama kata utakavyopenda. Tutavipika kiasi na tutaweka nyanya ambayo tumegrate. Changanya vizuri mchanganyiko wako, alafu tutaweka chumvi na tutatumia garam masala pamoja na curry powder kutoka Naki Foods, na kila kimoja utaweka kwa kiwango cha kijiko cha chai. Curry powder usiweke nyingi sana, inakolea kwa haraka na inaweza pia ikakukera, kwa weka kidogo kadri inavyowezekana. Tutaacha iendelee kuiva na pembeni tutaweka sufuria nyingine ambayo tutapikia tambi zetu. Tutafunika maji yetu yachemke, na yakichemka tutaweka chumvi pamoja na tambi zetu hizi tuziache ziive. Tambi weka zikiwa nzima nzima, usizivunje kwa sababu kumbuka tunaenda kuzitumia tena kwenye rojo, na actual ukivunja vunja zinakuwa sogi ama zinakuwa bokoboko. Baada hapo mchuzi wetu umekauka, tutaongeza mchuzi wa kuku, sorry video ilikata. Na alafu hizi ni tambi zetu zimeiva kama 80%. Usiache zikaiva moja kwa moja kabisa, utazichukua na kuweka kwenye mchuzi wetu ambao tumepika mwanzoni. Ukishaweka utazichanganya kama hivi na utaziacha kwa moto mdogo mdogo zikimalizikia kuiva kwa dakika 2 mpaka 5, na baada hapo tambi zako zitakuwa ziko tayari. Sevu kula na protini yote kama kuku, nyama, samaki, sausage, chochote utakachopendea and enjoy sana. Natumaini utakuwa umejifunza, utapika kwa utofauti nyumbani kwako wataenjoy, ama na wewe pia utaenjoy. Mpaka wakati mwingine dears, na nikuombe kabla hujaondoka usiache kusubscribe. Bye dears.